Director.
Basa vipi?
Niambie director Online.
Kama kawa.
Eh bwana, unaongea na Max Story Online TV hapa.
Niambie bro.
Fresh, mambo anasemaje?
Bwana good.
Kama kawa.
Mm.
Eh bwana, hapa kuna swala moja nataka tuzungumze dakika kadhaa hivi.
Mm.
Na hilo ni kuhusu msanii Sunny Voice TZ.
Nani?
Sunny Voice TZ.
Aya, niambie bro.
Fresh bwana. Eh bwana, Sunny Voice TZ zamani ilikuwa ni Sunlight, sio?
Ah, nafikiri hivyo.
Eh bwana, kuna uvumi na taarifa zipo kwamba Sunlight sasa ni under signing CMB Empire.
Blaza, yani ikoje unajua? Hizo mambo bwana. Oh, nafikiri mimi si niseme wanazoongea watu kwa sababu mimi binafsi sijui kuhusu hilo. Labda ni mtu wa kumcheki hapa, labda mumcheki meneja wa CMB, yeye ndo anayejua hizo mambo zote hizo za wasanii. Lakini
Lakini meneja wa CMB Empire tafsiri yake mtu wake ya chini lazima uwe wewe.
Yani ikoje? Naweza nikawa mtu wake, lakini nisiwe muhusika sana wa hizo mambo.
Okay, basi sawa.
Yaani nisiwe na finalize ya kila kitu kwenye swala hilo.
Basi sawa. Swali langu la kwanza linakuwa hapa.
Mm.
Wewe una featuring Sunny Voice TZ. Sio? Yaani una nyimbo yako umemshirikisha Sunlight, si ndio?
Ndio.
Wakati unamshirikisha Sunlight na Sunlight ni under management tofauti na ya kwenu. Hii ilikaaje? Mlifanya mawasiliano na meneja wake Sunlight kabla ya kufanya
Kwanza kikubwa wakati tunafanya hiyo kazi ya hiyo project yangu. Kwanza bro ujue kabisa CMB na management ya Sunlight ni watu ambao tuna match sana.
Yaani ni mapartner.
Ya tuko hivyo, yani mapartner sana, huwa tunashirikiana kwenye harakati nyingi za muziki na vitu vingine huwa tunafanya.
Ndio.
Ya, kwa hiyo haikuwa iko sio kitu kigumu sana kwa upande wangu mimi kufanya kazi na msanii wa ile lebo kule, kwa sababu kama nilivyokuambia ni watu ambao tuna match yani kwenye kazi tuko hivyo, ni kitambo sana, ni washikaji. Kwa hiyo hakukuwa na ugumu wowote wa mimi kufanya project. Alafu pia kweli hakukuwa na mazungumzo wala sikuwasiliana na management yake kwa sababu ile kazi yenyewe ilikuwa ni mizuka tu studio, si unaelewa
Sasa mtandao kidogo alienda mlama.
baba?
Kwa hiyo umesema kufanya collab na Sunlight sio tatizo kwa sababu nyinyi ni mapartner, sio?
Wala hakukuwa na ugumu kwenye hilo.
Sawa. Sasa kulitokea sintofahamu mara ya kwanza nataka kufanya collab na huyu Sunlight.
Mimi au?
Mlivyowasili kuna kazi itakiwa ifanywe hapo Touch. Ilivyotokea kuongea naye Sunlight akasema mimi na meneja na nini, mkajaribu kuongea na meneja yake, meneja akajaribu kutaka hela, sio?
Bwana, kwenye swala la kutaka hela hapo, kwenye swala la kutaka hela mi siwezi kuliongelea hivyo kwa sababu hakuniambia mimi nataka hela.
Kukwambia anataka hela.
Hakuniambia nataka hela bwana.
Yaani lengo langu la kuuliza hivyo ni kwamba wewe unasema nyinyi ni mapartner mnafanya hizo mambo. Kama kweli ilitokea dogo anataka kufanya collab na nyinyi ndio wahusika hapo, na ikatokea ukweli kwamba sio labda kweli ama sio kweli, yeye kudai hela, hii inakaaje?
Mimi bwana ninachofikiri ni mipango tu ya unajua hizi mambo kila mtu anapomsimamia msanii anakuwa na mipango yake ya kazi. Kwa hiyo muni wao kule wana mipango yao ya kazi wao.
Ndio.
Kweli baada ya kumcheki kutaka kufanya kazi na dogo akanigia utaratibu wa brand yake. Binafsi nikashindwa utaratibu wa ile brand, ndio sababu ile project ufanyaje?
Kufutwa.
Yeah.
Okay, bana sawa. Lakini sasa hapa mimi tushampigia CIO au mkurugenzi wa CMB.
Yeah.
Yeye ametuambia kabisa kwamba kwa sasa Sunlight ni msanii wa CMB Empire Na kuanzia leo ametuambia ni sio Sunlight tena, ni Sun Voice TV, na ndo msanii wenu wa kwanza kuingia naye mkataba, yani msanii wa kwanza. Nielewe hapo bwana director. Na ni msanii wenu wa kwanza kuingia naye mkataba kama signing ya kwanza kuwa msanii chini ya CMB Empire, kwa maana mtasimamia kila kitu kinachohusika na yeye Sun Voice TV. Kwa kwanza mmeanza na akaunti ya Instagram, mmempatia page ambayo sio ilikuwa sio yake, na kutoka nayo huko kwanza tu na mipango ya kufuta akaunti zake za Facebook na akaunti zingine muanzishe naye upya. Hii kwako wewe, kwa mkweli bwana, imekaaje? Maana umesema tumcheki si yeyote, shamcheki na ameshatuambia ukweli ndio uko hivyo.
Yaani ikoje sasa? Inawezekana kweli inawezekana akawa yuko understand, lakini binafsi kwa sababu bado hatujamiti, nafikiri tutakapokutana pia tutaweka sawa. Mimi siwezi kuliongelea, maana nikakwambia mimi siwezi kuliongelea hilo. Inawezekana lipo ama halipo. Kwa hiyo nitakapo meet sasa na mkurugenzi wangu tutayaongea hayo mambo, nafikiri na mimi atanimisa atanifungulia, kwa sababu kama akakwambia kuanzia sasa, it means leo sijaingia ofisini.
Ndio.
Kwa hiyo nitakapofika sasa, kwa na mimi nitakuwa na uhakika wa hilo. Kwa kama yeye kasema sawa.
CMB inaonekana mna power sana ya kutosha. Hii power mnaipata wapi? Maanake huyu ni msanii kama wa pili. Maanake mlianza na Mkupeti mkamtoa Bata Boys. Huyu sasa, huyu wa pili Sunlight, tutegemea wasanii wote kwa kwenu sasa.
Ndugu yangu nataka kunigea ubaya. Mimi bwana Mkupeti sikumtoa Bata Boys, Mkupeti mimi au sio mimi, sisi yani CMB hatukumtoa Mkupeti Bata Boys, ila Bata Boys na Mkupeti ni mipango yao wenyewe, walikaa waliongea wakaona sasa inatosha fresh bwana, mimi nataka nikafanya harakati zangu mwenyewe. Mkupeti akatoka akaenda akaungana na mchizi wake, wakatengeneza crew ya marafiki, wakaja CMB. Si unaelewa vizuri eh?
Nakusikiliza na kuelewa vizuri sana bwana director.
Hatukumtoa Bata Boys Mkupeti, ila Mkupeti alikutana na rafiki yake, ina maana wao walishaongea huko wao na Bata Boys na Bata Boys wenzie, akaona bwana, mimi nataka nifanye harakati zangu mwenyewe, wakakubaliana wao, yeye akakutana akamit na mchizi wake, wakatengeneza crew yao, wakaja CMB.
Ndio. Sasa inaonekana watu wanasema kwamba Mkupeti mmemtoa Bata Boys sababu Bata Boys kama crew inasemekana wana audio nyingi, video moja. Alafu walipokuja huku marafiki baada ya kuwa chini ya CMB kuna video kama tatu zinatiririka na 4 5 zinakuja. Na huyu bwana mdogo ngoja, huyu bwana mdogo kuna fanana kwamba bwana mdogo inadaiwa kwamba ana nyimbo nyingi pale chini ya kapeti kwa bwana Mazao Brand, lakini pia nayo imekuwa adimu kutoka na nini, na zimekuwa watu wanasema zina ubora huo.
Sasa hiyo
Kwa tangu aje hapo Touch Music na partner Touch Music na CMB tunaijua ilivyo dogo. Sasa tunaona ni mawe juu ya mawe. Hii ndugu yangu, hebu kuwa mkweli bwana director bwana.
kwa hiyo mkweli wapi sasa? Niwe mkweli kwa Mkupeti na Bata Boys, niwe mkupeti kwa ni mkweli kwa Sunlight na Mazao Brand.
Yaani kote kote, kwa sababu wote hawa wao ndio nyinyi CMB inaonekana ndo mnawavuta wasanii wote sasa. Yaani wasanii wote mnawavuta kuja kwenu. Hebu tuwekee sawa hapo.
Hebu sasa nianze wapi sasa hapo? Nianze wapi kuweka sawa?
Hebu anzia kwanza kumchukua Bata Boys, kumchukua Mkupeti, alafu tuje tumalize na Sunlight kwa sababu tulishaanza huko.
Okay. Mkupeti hatukumchukua kutoka Bata Boys, ila Mkupeti baada ya kuamua kufanya kazi zake.